Mwenge wa Uhuru umefika hapa, umepokea taarifa ya nishati safi na salama na umekwenda kutembelea nishati safi na salama jinsi ambavyo inafanya kazi katika shule yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa katika shule yetu kumefungwa mtungi mkubwa wa tani 1, lakini pia una booster ya ziada, mitungi midogo miwili ambayo hata kama utaisha basi ile inaendelea kufanya kazi wakati wanaendelea kupeleka kuongeza na kujaza ile mtungi. Na wana majiko zaidi ya manne ambayo yanatumika kwa ajili ya kupikia wanafunzi wa shule hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama, na ameelekeza halmashauri zote nchini kwamba taasisi zote ambazo zina watu zaidi ya 100 zitumie nishati safi na salama, waachane na matumizi ya kuni na mkaa. Na sisi leo tumekuja kushuhudia hapa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli kwamba mnatekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hii ni taasisi binafsi ambayo si taasisi ya umma, lakini nyinyi mmetekeleza kwenye taasisi za umma, lakini pia na binafsi nako mnaendelea kuhamasisha wanatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na maelekezo yake kutekeleza kwa vitendo kutumia nishati safi na salama katika taasisi za umma na taasisi binafsi ambazo zina watu zaidi ya 100. Lakini tumeona mamalishe wako pale na wenyewe wanaunga mkono, wanaendeleza kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama. Tunawashukuru sana wote ambao mnaendelea kuhamasisha wananchi kutumia nishati safi na salama. Tuendelee kuwaomba wananchi kulinda amani na utulivu ili nchi yetu endelee kubakia tulivu, ili viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan waendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya. Tukiendelea kulinda amani na utulivu, tuendelee pia kutumia nishati safi na salama, tupande miti, tuhifadhi vyanzo vya maji ili nchi yetu endelee kuwa na kijani chake, ili kile cha asili iendelee kung'ara na kumeremeta, lakini pia Monduli yetu ya kijani iendelee kung'ara na kumeremeta. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Monduli, sasa tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Shule ya Sekondari Alpha Omega ili kutembelea na kujionea mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Halmashauri ya Wilaya ya Monduli imeendelea kutekeleza juhudi mbalimbali za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kulinda mazingira, kuboresha afya za wananchi na kupunguza matumizi ya kuni na mkaa katika taasisi za umma na binafsi. Katika utekelezaji wa azma hiyo, halmashauri imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Masai Stove, Enco kutoa elimu ya kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia katika shule za msingi na sekondari 101, kutoa elimu kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa shule za msingi na sekondari 101, vituo vya afya 57, vikundi vya jamii 16 pamoja na kambi za jeshi 8. Aidha, mitungi ya gesi imegaiwa kwa mamalishe na babalishe 80 ili kuhamasisha matumizi ya nishati safi katika shughuli za kila siku. Shule ya sekondari ya Alpha Omega ni miongoni mwa taasisi binafsi zinazotekeleza kwa vitendo matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kutumia gesi. Shule hii ilisajiliwa na kufunguliwa tarehe 28 Aprili mwaka 2015 kwa namba za usajili S4999, ikiwa ni shule ya bweni kwa wasichana na wavulana. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 200, kati yao wasichana 95, wavulana 105, kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Aidha, shule hii ina walimu 14 na watumishi wasio walimu 16. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 20 ambazo zimetumika katika uwekaji wa mfumo wa gesi pamoja na ununuzi na ufungaji wa majiko matano yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 500 kwa wakati mmoja. Kwa sasa gharama za uendeshaji wa mradi huu ni shilingi milioni 2,800,000 kwa kila kipindi cha miezi 3. Gharama hizi zinatokana na ada zinazokusanywa kutoka kwa wazazi na wanafunzi.